Nataka kuambia hivi jamii ya Waluhya, wacha niongee kama mwanajamii wa Waluhya. Tumedanganywa na Kasongo. Alitudanganya kwamba ati akiingia kwa kiti 30% ya serikali itakuwa ni share ya Waluhya. Mumepata 30%? Mumepata 30%? Alitudanganya ati akiingia atajenga barabara ya lami kilomita 1, kilomita 1000. Mumepata hiyo barabara? Alitudanganya ati akiingia kuwa rais atajenga kiwanda ya kuandika vijana kwa kila kaunti. Kaunti ya Bungoma kiwanda, kaunti ya Vihiga akasema granite hapa, granite imejengwa. Akasema Bungoma, Busia, Trans Nzoia atajenga kiwanda, amejenga. Na hiyo ilikuwa kwa mkataba ambaye alisign Mheshimiwa Mudavadi akaweka kidole, Mheshimiwa Wetangula akaweka kidole, na Mheshimiwa mwenyewe Ruto akaweka kidole. Sasa kama Ruto anaweza wadanganya na mkataba yenye amesign, ile ambayo anawaambia mdomo atafanya. Mimi nataka kuambia Kasongo, mimi mama yangu na baba yangu walikufa kama mi bado mtoto. Mimi nilisomea kama yatima. Mimi Mwenyezi Mungu atakuwa na mimi, na mimi nitakuwa gavana wa hii kaunti. Na mimi nasema ukweli, Mungu aliyo juu ananisikia. Wakaniita, wakaniambia, kwa sababu hii mchezo imekuwa kwamba ukitaka kuweza Mluhya tumia ndugu yake kumpiga. Si mnajua hiyo? Sasa wakakuja ati wananiita, wananiambia wacha tukupatie hii kiti ya Secretary General, nafasi ya Sifuna. Mimi nikawaambia sitachukua kiti ya Secretary General. Mimi ni deputy party leader. Hiyo mkitaka mpatie mtu mwingine mwenye ako tayari kusaliti Sifuna.